Ya bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi bado amezidi kuivalia njuga kweli kweli hii story ya Maulid Kitenge, ambako hapa ameweza kuposti hii ni marriage certificate, cheti cha ndoa hiki cha Maulid Kitenge pamoja na Deborah Mubusi Timasi. Unaona bwana, Deborah Mubusi Timasi. Sasa hapa Mange Kimambi baada ya kuwa ameposti kicheti cha ndoa cha Maulid Kitenge na huyu Deborah, amekuja na kusema kwamba angalieni hapo, mmoja wa mashahidi wa hiyo ndoa ya Maulid Kitenge pamoja na huyo Deborah ambaye anaishi Marekani. Huyo mdada Deborah anakaa Marekani. So anasema kwamba angalieni hapo, mmoja kati ya mashahidi wa hiyo ndoa ya Maulid Kitenge huko Marekani ni Oscar Oscar. Yaani hawa wanashirikiana kutapeli wanawake kimapenzi. So inavyoonekana ni kwamba baada ya Maulid Kitenge kuwa ameingia katika mahusiano na huyo Deborah, Maulid Kitenge alimtapeli huyo mdada. Kwa hiyo hapa Mange Kimambi anakuambia Oscar Oscar pia alikuwa ni shahidi wa hiyo ndoa. Anasema yani wanashirikiana kutapeli wanawake kimapenzi. Jamani, ingieni kwenye app muone miamala ya Maulid Kitenge aliyokuwa akipokea kutoka kwa huyo Deborah. Mtalia kweli kweli. Story inatisha. Yani kama ile movie ya Tinder Swindler. Anasema kwamba ila Deborah ni fight, kwamba is fighting back now. Ingieni kwa app. Deborah kafunguka vibaya mno kwenye barua yake aliyotuma kwenye embassy ya Marekani Tanzania, pamoja na immigration hapa Marekani. Maulid Kitenge, unadhani kujiposti ukiwa na dada yangu ndo nini? Anasema kwamba mimi sikuogopi. Skama mkubwa. Anasema kwamba jamani, ingieni kwenye app muone kilichopostiwa mpaka Maulid Kitenge akajichanganya akajiposti akiwa na dada yangu. Eti madai yake akijiposti akiwa na dada yangu nitaregeza kamba. Kweli Maulid Kitenge anijui. Ukoo wa Mange Kimambi tutakuloga. Anasema kwamba mpaka eti dudu iregee. Anasema kwamba tunakuendea milimani, unang'ang'ania ukoo wetu karuba. Anasema kwamba hatukutaki. Anasema akamtaji hapa, huyu ni yule mbunge ambaye Mange Kimambi pia amedai kwamba anahusika, Nusrat, ambaye inasemekana kwamba amefunga ndoa na Maulid Kitenge hivi karibuni. Amekuja na kusema kwamba mshua hata wewe ushaanza kutuma miamara, kwamba anamwambia sasa huyu Nusrat kwamba kama huyu mwanamke wake ambaye Maulid Kitenge alikuwa ameoana naye kabla ya Nusrat alitapeliwa na miamara hapa mbalimbali ambazo Deborah alikuwa anamtumia Maulid Kitenge. So hapa anamwambia Nusrat kwamba mshua hata wewe ushaanza kutuma miamara, mshahara wa mbunge wote utaishia kutuma miamara kwa mumeo. Anasema kwamba mwanamke mwenzio kakufuata na kupa heads up alafu unajibu hovyo. Yaani wanawake wa Tanzania bwana, mnapenda ndoa kuliko kuishi. Jamani, ingieni kwenye app muone huyo mbunge alichomjibu Deborah. Anasema watu wa app wanaomba sana hii story ije Insta, maana ni story ya public interest. Nafikiria kama niilete ila naweza kuileta, maana hii story nimepewa bure, sijalipa chochote. Huyu akaja akasema kwamba ila nyie Mange Kimambi aongezewe ulinzi tafadhali. Akaja akasema leo dada nataka amvarishe, kwamba leo dada anataka amvarishe huyo kitenge chake. Akaja akasema kumbe hizo routes zote za US mara Canada, kumbe ni Deborah ndo anatuma nauli. Akaja akasema kwamba da, nilikuwa nafikiria wengine wanapata wapi pesa, kumbe Deborah anafanya yake. Akaja akasema na wewe mtafute Deborah wako mmoja akusababishie routes za mambele. Akaja akasema Deborah alijua kumlisha baba Anko Mau, kwamba bata sana Anko Mau. Akaja akasema kwamba ninaye tayari alinipeleka South Africa 2018 to 2019. So hapa na anadai kwamba naye ana mtu kama Deborah ambaye anamlisha ruti za duniani. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba imenichukua masaa 3 mpaka nimepitia comment ndio nimekuja kujua hii route yako. Umesema ni hii route yako, maana yake aliandika route ya Mzizi badala ya route zile ya safari. Akaja akasema kwamba imagine my dear, bora mimi muuza karanga tu. Anasema kwamba hudumia, kwamba nahudumia mwanamke.
Kwa sababu kwamba hivyo wanawake wanapata wapi nguvu ya kuhonga wanaume aisee, mbona kazi sana. Kwa sababu kwamba mtu ana miaka 40 huna ndoa, unahisi pesa hutatoa. Hasa kwamba mtu una miaka 40 huna ndoa, unahisi pesa hutatoa, wewe ruka tu, wakati wa kutoa pesa utakuja. Anasema kwamba nawara hulazimishwi. Okay, so hapa anasema mtu una miaka 40 hauna ndoa, unadhania pesa hutatoa, utatoa tu, wakati wako unakuja. Kwa sababu kwamba wewe huwa ni upuuzi wa wanawake wasiojiamini. Wapo wanawake kibao wana miaka 40 plus wanapendwa na wanahudumiwa na wanaolewa na kudekezwa kama watoto. Kupanga ni kuchagua, ndugu yangu. Mwanamke anaamua tu kama awe mhongaji au haongwe, haijalishi umri. Wanawake wanatongozwa yani. Mimi sielewagi inakuwaje mwanamke unahonga, sielewi yani. Anasema kwamba au ni mchafu ajui kujisafisha labda, ndio maana hapati mwanaume wa kumpenda. Yani sielewi, siwezi honga mwanaume mapesa yote hayo, tena janaume lina wake kibao chef, yani ni kujishushia chati. Mwanamke ukijipenda ukawajulia wanaume, haijalishi umri wako, utawapagawisha tu na watakuhonga wao, period. Akaja akasema yani ni ujinga mkuu, siwezi. Kwa sababu kwamba sasa maskini anahonga toka lini? Wenye pesa wanahonga, yani ukiwa na 40 plus alafu uongwe kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba yani mimi nashindwa kuelewa kabisa. Anasema kwamba ninalia mie. Akaja akasema kwamba sema hauna hela ya kuonga, lakini ukipata pesa utahonga tu. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hawajitambui, ndio maana kwanza mwanamke anayejitambua mwanaume wa aina yoyote, mwanaume wa aina hiyo wala hawezi kumfuata kwa sababu anajua anawaona kama wanawake wenzie. Okay, huyu akaja akasema pia kwamba hivyo wasiokuwa na hapo jamani wanawezaje kupumua?
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.